Jezi kali
Jezi kali, na sasa hivi tuna slogan hizi mbili sasa hivi tulizokuwa nazo, au wengine huko acha wapige pige nini kelele.
mbili,
Sasa hivi tuko katika usajili na tupo katika sherehe zetu za uzinduzi wa jezi za kimataifa zenye kiwango.
Kwamba wenzenu wana jezi za kiwango.
Jamani, vingine kama vitenge, nyingine sijui zimetolewa wapi. Ukizungumzia swala la jezi hapa kwenye ligi yetu ya ndani, ukizungumzia jezi first ni Simba.
Acha bwana.
Ni Simba ndo wanaotoa vitu vya maana. Hii jezi ya msimu huu ulioisha, una uwezo wa kuiweka kabatini ukiwa na safari zako za hapa na pale, ukaichukua ukaitinga na ukatoka. Ukipita barabarani ukashangaa watu wanakuita kwa ajili ya uzi tu. Sasa imagine hii inayokuja kesho kutwa itakuwaje? Kwa hiyo mimi hapo yani nina mengi, furaha yangu kwanza kwenye jezi. Huko swala la usajili hilo si tushamaliza, huko hatupo. Si tunaweka hela, tunaweka mtu, tunatia hela, tunaweka mtu.
Wakati Yanga wanawapiga tu gepu, nasikia wachezaji ambao mlikuwa mnawataka wao wanachukua.
Sasa ukitaka kujua sisi tuna jicho la tatu. Yaani mchezaji ambaye sisi tunammulika, wao wanamtaka. Alafu sasa wasichojua, sisi tunaweza tukawachezesha, tukawaambia tunamtaka yule, kumbe dhumuni letu sio lile. Tuna chuma chetu ambacho wenyewe tunakitaka. Kama usajili wa mwaka jana hivyo hivyo, kuna namna waliingia maboya yetu, baadaye wakashangaa tunamtambulisha mwingine, walienda kumchukua mwingine. Kwa hiyo sisi wala hawatutii pressure hao, wakae tu kwa kutulia. Sisi tuko vizuri, tumekamilika, hatuna longolongo.
Hivi jezi za mtani wako umeziona kweli? Jezi ambazo hizo zinasemekana zinakuja umeziona kweli?
Sasa zile jezi au vitambaa vya chirimeni vile, eh? Na kama vitenge ya mabatiki haya fulani, yani hazieleweki. Kwenye swala la jezi yani usitufananishe na hao bado sana. Sisi sasa hivi tuna mzabuni ambaye ni mzabuni wa kwanza kuja kuilingania timu ya Simba ionekane hii Simba ni kubwa, inahitaji jezi za namna gani? Ndio jezi kama hizi ambazo tumevaa. Na bado sasa wakae wasikilizie tu huu msimu wa 26 27, hiyo jezi itakayotoka, mimi nahisi hata wenyewe watavaa.
Watu wanasema Simba mko kimya, watu wanasajili Girimugisha huko, wachezaji wa kueleweka. Je, huyo kibaba gani wataweza kuwakaba? Ni kama wana Simba mmeweka nguvu zenu kwenye uzinduzi wa jezi kuliko kusajili. Lina ukweli ile kweli?
Hilo mimi nakwambiaje, hao wanapata tabu. Kwa nini kwanza wanapata tabu na mambo yetu? Kwa nini wanateseka na mambo yetu? Sisi wenyewe tunajua tunachokifanya. Kwanza jezi, swala la uzinduzi sisi tushamaliza kimya kimya. Sisi tushamaliza kimya kimya watu wetu. Kwa hiyo wao ndo wanahangaika, mara wanamposti huyu, mara wanamposti huyu, mara wanauliza Abdurahmani Jabari, huyo mchezaji gani? Yaani hivyo vitu nyinyi haviwahusu, kaeni tu mtulie.
Wanasema kwamba wanataka na nyinyi mupate basi furaha hata siku moja mchukue NBC, maana kitambo sana ampo kwenye ramani ya NBC. Kwa hiyo maana wanahimiza msajili
Kwanza katika msimu ambao tumeumaliza, alafu tuna furaha zetu tele, huu msimu ulioisha. Yaani huu ubingwa wa msimu huu, tofauti ni kwamba hatuna tu kombe, lakini sisi ndio tulikuwa mabingwa wa NBC msimu huu, hiyo tunajua. Kama sio kufanya figisu figisu za nje ya uwanja, sio kufanya figisu figisu za kuanza kutoa mikeshi kwa timu, sio figisu figisu za kutupokonya pointi zetu tatu pale Pemba, Zanzibar, sisi tulikuwa ni mabingwa.
kwamba wale wanatoa hela sana.
Wanatoa hela kwani hawajulikani? Wanatoa hela kwa partner wao Singida, wakicheza nao kama wanacheza wanajiona kama wako nyumbani wanachukua mazoezi na timu nyingine nyingine, wanatoa hela ili wapate matokeo mazuri. Sisi hizo hatuna. Sisi tunacheza mpira. Simba inacheza mpira, na ndio maana utakuta timu ndogo ikija kucheza na Simba unaona mpira ni mkali, unasema Simba hawajiwezi sijui nini, lakini timu inakuja kwa sababu sisi tunacheza pale mpira, tuonyeshe kipaji chetu, tuonyeshe ukubwa wetu ukoje. Sasa hawa wenzetu upande wa pili wao kazi yao ni kutoa toa keshi. Sisi hatuna mpira huo.
Kwa nini mmechagua kwenda kuzindua jezi Arusha? Sehemu ni nyingi sana. Na kwa nini mtumie staili ya kwenda kuvisit labda kwenye mlima Kilimanjaro na sehemu tofauti tofauti? Hamna njia nyingine ambayo mlikuwa mungeitumia ingeweza kuweka urahisi wa nyinyi kuzindua jezi zenu na zikafika kwa watu kwa urahisi?
Sisi tungeamua hata kuzindua Kariakoo, tungesema tukazindue hata Buguruni, tungesema tukazindue hata sijui wapi, tungezindua jezi zetu na tungeuza.
Kwamba ni hata mkasema mwende Buguruni pale.
Yaani hata tuseme tu uzinduzi wa jezi sisi tunaofanya pale Buguruni sokoni, tungeuza. Tungesema tutoke hapa sisi tukafanya uzinduzi wetu Kariakoo pale, tungeuza. Hata kama ni huko Chanika, tungesema tukazindue jezi, tungeuza. Lakini sisi hatupo tu kwenye manufaa yetu sisi binafsi.
Tupo katika manufaa ya nchi. Tunaposema tunaenda mlima wa Kilimanjaro, hiyo ni malighafi ya Tanzania. Tunaposema tunaenda Arusha kwenda mbuga za wanyama, tunaitangaza nchi yetu, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kuna watu ambao watatoka nchi zao tofauti na tofauti, mikoa tofauti na tofauti, lazima watafika pale. Kwa hiyo sisi tunaitangaza nchi yetu kwa utalii wetu wa ndani na vitu vingine, lakini hatujashindwa kuzindua jezi sehemu yoyote ile tunazindua.
I say, mbona mnajiamini hivyo?
Tunajiamini kulingana na timu yetu. Sisi tuna timu kubwa bwana, timu yetu imekamilika kuanzia viongozi mpaka kwenye uzabuni wa jezi wenyewe mpaka kwenye wachezaji, tuko fit. Sasa hivi tunafanya tu repair repair zetu pale za wachezaji, tunaongeza ongeza pale kwenye mashimo mashimo, lakini sisi tunajiamini.
Ligi ilivyoisha bwana, kuna hii inaitwa Wape Tabasamu. Wachezaji wengi wanasema wanarudisha kwa jamii. Tumeona watu wanasema mashabiki wa Simba mmejipenyeza kwa wachezaji wa Yanga ili mpate chochote kitu. Hasa ma influencer nasikia mpo sana mnasafiri na timu kiasi kwamba hadi wenzenu kama ile hawa vipi kama wanashoboka kwa wachezaji wetu, hii imekaaje? Kwa nini msikae na wachezaji wenu wenyewe? Kwa nini mnakaa na wachezaji sana wa Yanga?
Hakuna ambacho hakiwezekani, kila kitu kinawezekana. Lakini pia kitu upande mwingine mimi nasema watu wasichokijua, hawa mashabiki mchola mchola wasichokijua, mpira sio uadui. Yaani mpira sio uadui kabisa.
Mpira?
Na mjua mpira yoyote, yani wapenzi wa mpira wanajua kwamba mpira sio uadui. Sisi kwenda kujiunga nao sio kwamba ndio uadui, huu ni utani jamani. Inawezekana watu wameenda pale kiutani zaidi, wanaonyesha kwamba jamani kuna mpira afu kuna maisha mengine ya hivi. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba sisi mashabiki wa Simba tukienda kwenye hizo tabasamu za Yanga huko na wachezaji wao kwamba tunajipendekeza nao sana. Sisi bado pale pale ni watani tu tukiwa uwanjani, lakini nje ya uwanja sisi ni ndugu, wote ni Watanzania. Kwa hiyo popote tunakaa, yani hata sisi mbona kwenye mambo yetu wanakuja?
Kwamba wanakuja na Yanga na nini?
Wanakuja sana kwenye mambo yetu, tunawaona wanakuja, lakini tunaona hii ni nje ya uwanja. Kwa hiyo wasilete sana ushabiki wa kupeana peana maneno kwamba sisi tunajipendekeza. Mimi hiyo si appreciate.
Nasikia kuna mchezaji wenu bwana, mchezaji wenu tegemezi hamjamlipa huko, anagoma. Ni kweli jamani?
Uwezo umezipata wapi kwani?
Nimezisikia, nasikia huko mchezaji kagoma, hataki kucheza, afu ni tegemezi sana. Na wana Yanga ni kama vile wanasubiri tu bwana, hebu njoo huku. Ni kweli bwana?
Kwanza wasituharibie furaha yetu jamani.
Na wanataka kuharibu kweli kweli.
Wasituharibie shughuli yetu, wakaitia doa, wakafanya nyeupe ikawa nyeupe ikawa nyeusi. Hatutaki sasa hivi jamani, tuna jambo letu. Tuna jambo letu Arusha, watu waache kwa amani, tulifanya nini? Tulimalize. Kwanza hizo habari wamezipata wapi? Kama hawa sio wafukunyuku wanafukua makaburi ya kwao yanawashinda. Kwanza wao ndo wanaongoza sana kwa wachezaji ambao wengi ambao hata kama wameshastaafu pale hawachezi, wameshaondoka Yanga, bado wana madeni. Mbona si hatusemi? Wanataka kutuletea sana Uswahili. Yaani wao wanatufuatilia kuliko wao wanavyojifuatilia wenyewe.
Kwamba Yanga nao wana madeni.
Wana madeni mpaka na wachezaji ambao wameshaondoka katika klabu yao sasa hivi hawachezi, wanadai madeni. Mbona wao kwa wasemi? Hawa wenzetu Waswahili sana hawa. Yaani hawa ni Waswahili kuliko
Kwenda kusema Simba hamna madeni na mnasajili.
sisi. Hatuna madeni na tunasajili. Na usajili wetu sisi, tajiri yetu yupo, hana longolongo. Tukiachana na tajiri, hata mzabuni wetu wa jezi pia sikatusajilia msimu ulioisha.
Lakini anasema mnamwangusha sana kwenye uzinduzi wa jezi. Mnakuwa mnatoa sana kopi za jezi, alafu wana Simba hamnunui jezi. Lina ukweli ile?
Sio kweli mauzo.
Anatumia nguvu kubwa, alafu wana Simba muonyeshe support ya kununua, na pia mawakala, yani wale mawinga ni wengi, jezi zinatoka nyingi sana feki. Kweli jamani?
Mimi nasemaje?
Kwa nini mmwangushe mwekezaji wenu?
Mimi nasemaje? Japokuwa kuna watu wanafelisha hilo zoezi, ina maana wanakuja na jezi zao feki, lakini bado mwitikio ni mkubwa, kwa sababu jezi ya msimu ulioisha, jezi ilizinduliwa usiku, mpaka siku ya pili ikifika jioni jezi hamna madukani, jezi zimeisha. Ina maana sisi wenyewe wana Simba ambao tulisema kesho mimi nitaenda kuchukua jezi yangu, tulikosa jezi kwa siku hiyo ambayo tulikuwa tunataka. Lakini naamini kwa msimu huu mawakala wameshatolewa kwanza na utaratibu, wawai mapema kwenda pale kwa tajiri wakaweke oda zao mapema, wakachukue mizigo mingi ya kutosha, ili watu wasipate njia za kununua jezi feki, ili watu wasipate njia kabisa za kununua jezi feki. Na wewe kama mwana Simba, ili tuzidi kufanyiwa makubwa na Jayrutty msimu huu unaoanza na msimu mwingine, kwa sababu bado ana miaka mitatu, usikubali kununua jezi feki. Nunua jezi yako original kwa manufaa ya timu yako, ya klabu yako.
Mwaka jana mlikuja na kuskani bwana, mwaka huu na nini tena? Maana Simba mna mpya mpya nyingi.
Tuna mpya sisi, si timu kubwa? Sisi timu kubwa. Kwa hiyo wakae watulie. Mwaka huu slogan itakayokuja wakae wasikilizie tajiri anakuja na kitu gani.
Lakini hili nalo tulizungumzia. Kwa nini wana Simba vitu vyenu vinavuja sana?
Ni kwamba watu wa ndani ni wepesi kutoa siri wakiguswa kidogo, kwa sababu mwaka jana jezi zilivuja mapema na msimu huu unaonekana kwa dalili zishaanza kwamba wana Simba jezi zinaanza kuvuja. Kwa nini hamna usiri wa ndani? Wenyewe umeona hapa mtambulisha kocha kimya kimya, shida nini kwa wana Simba?
Kimya kimya. Alafu hiyo swala la kuvujisha jezi jamani, inawezekana pia wanavujisha jezi, sisi tunapata soko zaidi ya kuuza. Inawezekana jezi ikavujishwa mapema, labda ni mikakati. Hiyo mikakati bwana, hii jezi tunaiuzaje? Alafu swala la kuvuja jezi sio hapa kibongobongo tu, eh? Huko timu za nje Manchester jezi zinavuja na watu wananunua. Yaani timu kubwa ndo zinavyokuwa hivyo. Wewe kama jezi yako mbaya na timu yako bado ipo katika kiwango ambacho kwenye dunia haipo, utafanya vitu vyako kisirisiri na visijulikane mpaka siku ya tukio. Lakini timu kubwa kama Simba imekuwa ni timu kubwa inajulikana ndani na nje ya Tanzania. Hivyo vitu ni vya kikubwa zaidi. Sisi hata waivujisheje, ujue jezi ya Simba itauzika na tutanunua.
Kwamba jezi hata ikivuja,
Hata ivujishweje, sisi jezi ya Simba tutainunua kwa gharama yoyote ile, kwa kiwango chochote, hatujali.
Kwa hiyo nyinyi chochote ambacho kitatokea, nyinyi mko sambamba na mdhabuni wenu.
Yaani chochote kitakachotokea kwenye hizi jezi, sisi tuko sambamba na Jayrutty. Tutanunua jezi, maana jezi zinatoka tatu tatu. Yaani sisi mashabiki wa Simba mpaka dakika hii tunasubiria tu mzigo ushushwe. Mzigo ushushwe tukajichukulia vitu vyetu. Sio kwamba tunaungaunga mwana, yani sisi tuko kamili gado. Hatusubiri sijui wiki ijayo, wiki ijayo wala wiki ijayo. Siku hiyo hiyo inayotoka jezi sisi tushachukua vitu vyetu tumeshaweka kabatini. Haijalishi hiyo jezi ikoje. Huo ndo maana halisi ya mashabiki. Hawaangalii. Sasa wenzetu msimu wa mwaka jana zimetolewa jezi wamesusa. Hawajanunua kabisa, wakasema jezi mbaya. Sasa ushabiki gani huu? Unaipenda timu wewe, mfia timu gani wewe kama jezi yako imetoka tu ina kasoro unaikataa? Nunua ili uonyeshe uzalendo na timu yako, ili Eh?
Sasa anasema kweli? Kama kweli mbaya watu wasiseme.
Hata kama mbaya, si timu yako, si klabu yako. Nunua uvae, mwakani msimu unaokuja utajirekebisha. Sisi tunavaa tu, hata wakituletea gunia, Jayrutty hata atuletee nini, sisi tutanunua. Aliyotufanyia kwa msimu ulioisha ni makubwa. Kutuletea uzi huu wa mtoko, unatoka ukivaa tu hata kama upendezi unaonekana.
Unang'aa.
Kwanza huu uzi wa Jayrutty msimu huu ulivyotoka na tofauti kubwa mimi nilivyoona, tunaenda mechi za mikoani. Yaani ukifika tu ukionekana umevaa uzi, hata kama una rafiki, utapata marafiki, wanajua hii ni familia.
Unapata rafiki.
Wanajua hii ni familia na utaheshimika. Hata upite barabarani umevaa uzi huu wa Jayrutty wa Simba Sports Club utaheshimiwa barabarani tu unapopita. Kwa hiyo yani katuheshimisha, kusema kweli katuheshimisha mzabuni wetu. Mungu amuweke, ampe maisha marefu na tunasubiria vingine zaidi ya hivi.
Aya, Faisali anafika ya Simba au ndo tusubiri mpaka azeeke? Maana kila siku wana Simba ni story ile ile. Faisali, Faisali hatumuoni.
Faisal, kwanza Faisal ni mchezaji mzuri, siwezi kukataa, ni mchezaji mzuri, na kingine kikubwa zaidi ni mchezaji wa Tanzania, yani ni mchezaji wetu mzawa wa nyumbani. Kwa hiyo swala la kusema tunamtaka Faisal, wapo wachezaji wazuri zaidi yao, zaidi ya Faisal ambao tunaweza kumchukua mchezaji kwa gharama yoyote, lakini Faisal ni mchezaji wa ndani, ina maana ni kipaji cha hapa ndani. Kwa hiyo tukisema tunamtaka, ana haki tumtake, kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye leo na kesho ana uwezo wa kututangazia taifa letu. Kwa hiyo swala hilo ni swala la muda tu. Wakae hao wanaojifanya wanataka kujua sana mambo yetu, wakae watulie, ni swala la muda.
Basi mimi nasema asante na nashukuru kwa muda wako.
Shukrani.